Binadamu wako hivi, akiwa anakufahamu hataki ufanikiwe, anaona bora afanikiwe mtu asiyemjua. Cha ajabu, ukifanikiwa anataka umsaidie, akiamini asiyemjua hawezi kumsaidia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu kwa Mungu kwa kunifikisha mahala hapa. Pili, natanguliza shukrani zangu kwa EFM, pia kwa Mkoi Online TV aliyenifikisha mahala hapa kwa siku ya leo. Ndugu mwandishi, nimenusurika kifo mara tatu unavyoniona hapa kwa ajali ya bajaji. Picha unayoiona hapo mbele iliyopondeka ni ya bajaji ambayo niligongwa na treni. Ni ajali ambayo ni ya tatu ambayo niliyonusurika kifo. Kwanza kabisa, kabla ya stori yangu kuendelea, nijitambulishe. Kwa jina mimi naitwa Fikiri Anaclet Sehanga, ni mzaliwa wa Mlali Kongwa, lakini maisha yangu naishi Gairo. Kwa sasa nipo hapa Dar es Salaam nikifanya kazi za kusaidia fundi ujenzi. Mimi stori yangu nilikuwa ni hivi, mimi hapa ni mfanyabiashara wa mjasiriamali mdogo mdogo wa kujitegemea, ndugu mwandishi. Na pia kwanza naomba kwa Watanzania wenzangu wote wanaesikiliza, kwa sababu Mkoi amekuwa akikusanya taarifa mbalimbali kwa watu kama sisi. Anatufuatilia sana, na mimi huwa naifuatilia sana EFM radio mpaka leo, na mimi nimefika hapa kutoa historia yangu au stori yangu kwa sababu ya Mkoi anakuwa anatufuatilia kwa karibu. Kwa hiyo mimi kwa majina, Watanzania wenzangu, naitwa Fikiri Anaclet Sehanga, kama nilivyotangulia mwanzo, ni mzaliwa wa Mlali Bondeni, ila naishi Gairo kwa sasa. Nipo hapa Dar es Salaam. Mwaka 1978 nilizaliwa pale kijiji cha Mlali, ila kuanzia 2015 nilikuwa nikifanya biashara zangu. Hapo ndipo ulipoanzia mkosi, yani kila nikifanya kitu kinakuwa kina mkosi. Siku ya kwanza mkosi ulipoanzia katika biashara zangu za mafuta ya alizeti, mimi huwa nauza mafuta ya alizeti. Sasa mkosi ulipoanzia, siku ya kwanza nilikuwa nikifanya biashara zangu, lilisimama basi. Nilikuwa nauza mafuta kwenye mabasi yakisimama pale Gairo stand pale. Kwa hiyo basi lilisimama, nikauza mafuta pale, kukawa kuna abiria chenchi. Kuvuka barabara ili nikatafute chenchi, niliangalia kushoto kulia, ile kuvuka ikatokea gari ilikuwa na ipo, kumbe ina overtake lile basi lilikuwa limesimama. Ilinikosa, lakini ilinigusa mguu. Na mguu sijaumia, ila iligusa yani mwisho kabisa wa soli ya kiatu, nikawa tayari nimefanyaje? Nimenusurika. Watu walinikimbilia pale, umepona? Nikasema nimepona. Hujaumia? Kila mtu alikuja kuniangalia kwenye mguu pale, nikawa sijaumia hata kidogo. Nyuma kulikuwa na gari moja aina ya, ilikuwa ile gari ni, ilikuwa hizi gari ndogo, ilikuwa ni Corona moja. Akasimama yule dereva, simfahamu. Alivyosimama alisema, bwana, ukachinje kuku, umenusurika ajali mbaya sana, kwa sababu yeye kumbe naye aliniona, alikuwa ameongozana na ile gari. Nilicheka tu, niliona kama utani. Nilikaa siku tatu, nikapata ajali nyingine. Sasa hiyo ajali ndio nilidondoka na pikipiki nikavunja mguu. Baada ya siku tatu, yani imenusurika ajali Ijumaa, Jumatatu nikaja nikavunja mguu. Lakini maisha yakaendelea, niliugua, nikapona. Hapo ndipo yalipoanzia kila kitu kikaanza mkosi hapo. Biashara yangu ikawa tayari imekufa pale. Sasa kujuana na watu, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa watu. Kujuana na watu, siku moja akatokea mama mmoja ambaye alinisalimia na akaniuliza, bwana, nilikuwa pale na pikipiki fulani pale. Akaniambia, bwana, mimi naomba unipeleke Alisaidi mara moja, kuna mzigo wangu nimeusahau. Nikampakia yule mama.
Nikampeleka Alisaidi pale, akachukua mzigo wake, nikarudi naye pale Nike. Kuna baa moja kwa maarufu sana pale Gairo inaitwa Nike bar. Akanipa hela, nikamwambia mama, pale ni karibu tu nikusaidie. Yule mama akashukuru kweli kweli, akachukua na namba zangu. Alivyochukua namba, siku moja katika mihangaiko nikaona mtu ananipigia simu, bwana uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Gairo. Akaniambia bwana, naomba ufike kwangu unitafutie msichana umlete kwangu. Nikamtafutia msichana yule, nikampeleka Morogoro, maana yule mama alikuwa ni Morogoro. Nilivyompeleka tukawa tayari tunajuana mpaka nafahamu kwake. Nikaendelea na maisha kama kawaida, nikarudi pale mama yule nilikuta tu ni mama ambaye anayejiweza. Nilivyorudi nyumbani nikaendelea na maisha yangu, nikakaa nikaendelea tu na shughuli za hapa na pale, maana pale nilikuwa na shughuli tena. Baada ya msingi wangu kufa nikawa muuza maji kwa basikeli. 2016 nilipata kazi ya kufuga Bagamoyo, sehemu moja inaitwa Mataya. Pale Mataya nilifuga kwa, ndio nilipoanza kuijua EFM pale na kumjua nani huyu jamaa ambaye anayetangaza kwenye Niazime Sikio. Nikawa nafuatilia mara nyingi pale. 2017 nikafanya kazi pale ya ufugaji mpaka 2018 nikapata kazi, nikapata changamoto pale kwa sababu tayari nikawa naona kabisa kila nikifanya kazi kidogo tu kwa muda mfupi tu napata changamoto. Unakuta bosi tunaelewana vizuri, lakini baadaye sijui anaingia majungu, sijui ndio mikosi hiyo inakuwa. Tukawa tumekorofishana pale kidogo, akawa amenisimamisha kazi. Nikaondoka pale 2017 kwenda 2018 nikaingia sehemu moja inaitwa Makurunge, maporini. Sasa nilikuwa niko kwenye kazi nzuri, nikaenda sehemu sasa, kwa kuwa sikutaka kurudi nyumbani, nikaenda Makurunge, sehemu moja inaitwa Makurunge Bagamoyo. Kule tulianza kukata mkaa. Niliondoka mimi kama mimi, mke wangu nilimwacha kwanza Bagamoyo Mataya. Nilienda kule kuanza kukata mkaa, nilikaa pale kama wiki moja. Nikajenga kibanda kule maporini, ni maporini kweli kweli. Nikajenga kibanda pale. Nikaenda kumchukua mke wangu na mavitu yetu, magodoro, tukaenda kubeba, tukaanza maisha ya porini kuchoma mkaa. Ukiwa na mkosi una mkosi tu. Tumechoma mkaa pale ndani ya siku 3 tu. Naambiwa pale porini watu wahame, maliasili wanakuja kubomoa vibanda, watu waondoke pale. Sasa pale nikawa naona hapa kweli sijui tuende wapi, nafanyaje na mke hapo. Lakini tukawa tayari tunaishi kwa kujiiba sasa. Naendelea na biashara ya mkaa mle. Tulikaa kwa muda kama miezi 6. Mwezi wa 7 nikapigiwa na yule mama niliyemsaidiaga sasa 2016 yule. 2015 16 alinipigia simu. Uko wapi mwanangu siku hizi? Nikamwambia bwana siku hizi nipo Bagamoyo huko. Unafanya nini? Nikamwambia nipo nachoma mkaa maporini huko. Akasema, nawe mbona unapenda sana kukaa maporini porini? Kwa nini usije huko mjini ufanye kazi? Nikamwambia mjini huko sina kazi gani sasa? Tunajua tena ukiwa na kazi unafanya mjini, lakini sasa nipo huku kwa kuwa sikuona kazi ya kufanya huko. Kipindi kile nilikuwa najishughulisha na biashara, lakini biashara yangu ilishakufa, kwa hiyo nimeamua kujiajiri huku na choma choma mkaa. Kaniambia wewe si ulikuwa unaendesha pikipiki kipindi kile? Nikamwambia gari. Nikamwambia gari mimi naweza, lakini kipindi kile nilikuwa naendesha gari ya bosi wangu pale Nike, nilikuwa sina leseni na nilikuwa bado sijaweza vizuri. Akasema sasa upo tayari kuja kufanya kazi Morogoro? Nikamwambia kazi gani? Akaniambia udereva. Nitanunua bajaji ili ufanyaje huku saizi bajaji zina biashara. Nikamwambia mimi leseni sina, kwa hiyo hapo itakuwaje? Kwa sababu pale nilikuwa naona nikiondoka pale huyu mwanamke ataenda wapi kwa kipindi kile, kwa sababu kule pale tulikuwa tayari tunachoma mkaa huku tukifanyaje, tukilimalima pale. Nikawa nimelimalima pale mihogo yangu pale, viazi, nikawa na viazi pale, mahindi pale, yalikuwa ndio yanaanza kufanyaje, kukomaa komaa pale. Akaniambia Wewe ukija mimi nitafanyaje? Nitatoa gharama zote. Nikamwambia mwenzangu, bwana, nimesikia kuna kazi imepatikana. Wakati huo nilikuwa namuomba Mungu polini kule, nilikuwa nimechoka kweli kweli. Kwa hiyo kila wakati nilikuwa namuomba Mungu, Mungu siku moja anitoe mapolini ili nifanye kazi tu nyingine, kwa sababu ile ya kazi ya mkaa ni ngumu. Basi mke wangu akaniambia, bwana nenda kajaribu tena na huko, labda utanani. Nikamwambia sasa huku mimi nina familia nafanyaje? Akasema uje kwanza wewe utaangalia mazingira, halafu baadaye utakuja kuhamisha familia. Nikakubali. Ambia hapa, lakini sasa nauli mama sina, kwa sababu hivyo vyote visingizio nilikuwa kama naogopa udereva kwanza mjini, nikaanze udereva mjini. Udereva mimi nilikuwa naogopa kuanzia zamani. Nikamwambia nauli, akasema nauli nitakutumia. Sawa mama watu akatuma nauli. Nikaacha na hela ya matumizi pale, alituma hela tu mpaka ya matumizi pale, nikaondoka pale. Nikaingia Morogoro. Nilivyofika Morogoro pale, mama akafanya process zote za kwanza pale kusoma pale Mwema pale kuna nani? Kuna nani ya jeshi pale. Pale wakazi wa Morogoro wanakuwa wanapajua pale. Hospitali ya mkoa pale, pembeni pale kuna kambi ya nani ya jeshi pale. Nikaanza pale masomo. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa ametoka Moshi, alikuwa ni mwalimu pale. Nikala mafunzo pale, tulikula mafunzo pale ya mwezi mmoja kama. Baadaye nikaingia kama mama yule akanunua bajaji mpya kabisa, mimi ndio nikaanza kuiendesha ile bajaji. Sasa wakati huo huyu mwanamke nikiwa nimemwacha porini akiwa peke yake. Ni porini kweli kweli, nyumba hapa unatembea labda si chini ya mita, si chini mita labda uwanja mara 10 hivi ndio unaweza ukakuta kibanda cha mtu. Nikaa tu nimemwacha vile, lakini huku nikimwazia si. Naye alikuwa mvumilivu kweli kweli na alikuwa sio muoga. Nashukuru kwa hilo, naye alikuwa ni mtu ambaye alijiamini pale. Kwa sababu yale mapoli anaishi tu wa mang'ati na achoma mkaa tu pale. Basi nilivyo kuja Morogoro nimemaliza mafunzo yangu pale. Nikaanza kazi. Kuna rafiki yangu mmoja nilimpata tu kwa sababu pale nilienda pale kuna pale kwa madereva bajaji kituo fulani kinaitwa Snake pale. Kulikuwa kuna watu wengi, lakini sasa mimi nilivyoenda kwa siku ya kwanza nikiwa tu sijaanza kuendesha bajaji, bajaji ipo nyumbani na ni mpya. Nikaenda pale kituoni pale, nikawa natafuta mtu ambaye ninayemuona huyu hapa anaweza akanifaa tu ili tukaanze kuendesha bajaji, yani anifundishe kidogo angalau njia, vituo. Nikamwona dogo mmoja alikuwa mpole hivi, ana sura ya kipole sana. Kwa jina alikuwa anaitwa Jabiri. Nikamwambia bwana vipi, safi, tukasalimiana pale. Nikamwambia bwana mimi hapa nina bajaji nataka nianze kazi, lakini sasa mimi nataka angalau wewe hapo unifundishe kidogo, yani ili nijue njia, nikitoka hapa naenda wapi, nikitoka hivi. Yule dogo akasema haina shida, iko wapi? Nikamwambia iko chuo cha ualimu pale Kola. Akaniambia twende tukaichukue. Tukapanda bajaji nyingine pale, tukaenda tukaichukua ile bajaji, tukaanza kazi. Mimi nikiwa kama niko pembeni pale, yani nakuwa tu nimepanda mbele pale bajaji pale, unakuwa kama tingo sasa wa bajaji pale. Tulianza kazi siku ya kwanza tulipiga kazi pale kwa sababu yeye ndio mwenyeji, tunaenda tukaanza ruti za kwenda Kilakala, mnaenda Bigwa, mnaenda Sua. Kwa hiyo nilizungushwa sehemu mbalimbali na bei nikawa nazijua na kituo, sijui unavyopakia mtu lazima ujue kituo. Unamshusha sehemu fulani, sijui unavyotoka Bigwa, una chuo cha walimu Kola, unaenda mpaka sehemu tofauti tofauti. Nikawa nimeelewa bajaji vizuri. Yule dogo akaniambia saizi sasa unaijua. Nikamwambia saizi bwana bajaji sasa anaelewa vituo na kila kitu, kwa sababu nilikuwa ni mwepesi wa kunani ile kujifunza kwa haraka, yani nilikuwa na kalili vituo, nauli na nini. Nikaanza kazi pale baada ya siku 3. Ile siku ya kwanza tu nilianza kwenda mjini na abiria wangu, nikarudi. Nilikuwa mimi ruti nilikuwa napiga Snake pale mjini, maana Snake kituo fulani kilikuwa kinaitwa Snake pale. Snake Bigwa, Snake Bigwa. Sasa nikawa nimeenda asubuhi, nimeenda tu mjini Snake pale, nimepaki, nimekaa, nimepata abiria, nikaenda Bigwa, nimekaa Bigwa. Baadaye Bigwa kukaa hakuna abiria na Snake pale tulikuwa tunapakia kwa foleni. Nikaona hapa kwa kuwa saizi hamna abiria, kwa nini siende kuweka foleni tu mjini? Nikatoka pale bila abiria, nikaja kufika mjini na napaki tu bajaji, nikaona mzee mmoja akiteremka akiwa na kifimbo chake na mjukuu wake. Sijui ni mjukuu wake yeye, ila tu alikuwa ni kama mzee na mjukuu wake, sijui mtoto wake yule. Akawa ananiambia nauli inakutosha. Ile kwanza tu kusimama akanipiga mgongoni, "Ai kijana, hii nauli inakutosha." Mimi nilistuka kweli kweli kuona mtu huyu, mtu kapandia wapi bajaji? Mimi nimetoka kule Bigwa nikiwa sina abiria. Akawa amenipa 500, akaniambia inatosha, nikamwambia eh, inatosha, huku nikiwa kama nimeistuka na hofu fulani. Basi alivyonipa ile nauli, kuna rafiki yangu yule nikamwambia, bwana, unajua mimi nimetoka Bigwa bila abiria, lakini nashangaa nimefika hapa mjini. Kuna mzee anateremka kwenye bajaji anaambia hii nauli inatosha, wakati wamepanda wawili na nauli inakuwaga ni 500 500, ilikuwa atoe buku. Akasema naye umepakia bila kujua? Akasema sijapakia kabisa, mimi ndio nakwambia hajapanda mzee, mimi nimetoka pale nikiwa mtupu, sina abiria. Mimi nikalifikiria hilo baadaye pale kwa mama pale, baadaye nikaja baada ya miezi 2 nikaenda kubeba familia yangu kule, kwa sababu tayari nikawa nimepata kihela fulani. Bajaji zilikuwa zina hela kweli. Kwa hiyo mama ile bajaji ile alinikabidhi kwanza nifanyie ni hela ile alikuwa yeye anachukua tu kidogo sana. Hela yote alikuwa ananiambia hiyo ya kwako, hiyo ya kwako, hiyo ya kwako. Baadaye nikamwambia mama, sasa nihamishe familia yangu ije huku mjini kwa sababu kule niliacha porini. Akasema haina shida. Mama yule akaniambia sasa itabidi tukutafutie chumba. Akanitafutia chumba. Chumba kile alinitafutia kile chumba sehemu moja hivi. Lakini pale napo kukaa kuna changamoto. Nilifika pale mama alininunulia, alinipa godoro, alinipa na kitanda cha kuanzia maisha. Nikaisafirisha familia yangu tukaanza maisha pale. Tulianza maisha pale Morogoro na nikiwa na mke wangu, lakini pale napo kukaa kuna changamoto. Unavyojua mikosi mikosi tu. Bajaji nikawa tayari mimi najua kuendesha bajaji vizuri. Tayari tumefika nyumba ambayo ikawa nyumba ile ina changamoto fulani. Nyumba hiyo ipo sehemu moja ambayo lakini sasa inakuwa tu kutaja mpaka maeneo saa zingine inakuwa kama sio vizuri sana. Ila ni kwa mama mmoja ambaye alikuwa tu yeye kwanza pale asubuhi kodi ya chumba ilikuwa ni 30,000. Umeme unalipa 10,000, maji pale 5,000, takataka 3,000. Kwa hiyo ilikuwa ni bei kubwa, lakini mama aliyenipa bajaji alinilipia mwezi mmoja, akaniambia miezi ijayo utaendelea mwenyewe. Tukaendelea pale kuishi pale. Siku ya siku maajabu yakaanza. Sasa ndio maajabu ya kwanza, mzee kateremka kwenye bajaji yangu. Wakati huo nikiwa sijapakia abiria. Siku nyingine tukiwa tumelala usiku wa manane, nikawa nasikia sauti moja dirishani ikilia kama kuna mtoto mdogo analia na kuna mama anambembeleza. Mama yule akiwa anambembeleza mtoto kwa uchungu kweli kweli. Sasa ile sauti ilikuwa kama ni ya ajabu sana. Nikawa naishangaa ile sauti ni sauti ya aina gani ile. Nikamwamsha mke wangu, we we we, akaamka nikamwambia sikia hiyo sauti nje, sauti ya nini hiyo? Nje kule kwa nyuma kulikuwa kuna mindizi imeziba sana dirishani kwetu pale. Sauti ile ikawa inatoka pale kwenye migomba pale ya ndizi nje, migomba pale. Sasa kaniambia hiyo sauti sijui. Tukawa kama tukinong'onezana, unajua tena, ili sauti kule nje watu wasisikie. Akasema ngoja nikafungue dirisha ili nichungulie nini, kwa sababu kule nyuma kuna taa inawaka vizuri tu, ukichungulia unaweza ukaona kitu. Ila sasa kwa kuwa pazia limefunga pale, mwanamke akanikataza, we saizi saa ngapi? Afu ukasikia sauti, unaweza ukashangaa ukafungua dirisha ukamwagiwa hata tindikali au nini, we sauti hiyo kwanza ya ajabu hivi. Sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa na simu yangu Huawei moja hivi, ilikuwa kubwa hizi smartphone.
Ilikuwa Huawei ilikuwa ni 550, ni kubwa. Nikawaza hii sauti ni rekodi ili kesho nikiwa kijiweni pale niwasimulie wenzangu pale wa bajaji waisikilize ni sauti aina gani. Nikarekodi, nilirekodi pale kama dakika 15. Nilivyorekodi nikafunga rekodi kama kawaida, nikaendelea na kulala. Asubuhi kulivyokucha niliendelea tu na kazi yangu. Ikifika saa 4 saa 5 mara nyingi kwenye vijiwe vya bajaji mnakuwa abiria hamna. Tukawa tumepumzika pale, stories hapa na pale, nikakumbuka ile rekodi, nikasema jamani, leo usiku kwangu pale kumetokea sauti moja, yani ilikuwa ya ajabu. Sauti gani? Nikasema sijui, yani kama kuna sijui sauti sijui mjini sijui nini, ilikuwa linalia huku likibembelezwa, sijaelewa ni yani ni sauti ya ajabu. Akasema sasa ilikuwa sauti gani? Nikasema ngoja nifungue simu ili msikilize, nimerekodi kabisa. Nikatoa simu kwa sababu nilikuwa sijaiwasha. Kuwasha simu haikuwaka. Niliwasha simu ile haikuwaka, nikaipeleka, nikasema labda haina chaji. Tukapeleka chaji, hata chaji haipeleke, haiwaki tena. Nikapeleka kwa fundi, fundi akasema hii simu sijui yani simu kama imejirudisha kama yani haina kitu chochote, kwa hiyo haitengenezeki. Yani simu ile haikutengenezeka, ikawa tu imekufa. Sasa simu hii imekufaje? Mimi nikabaki na mshangao tu. Simu imekufa, ikafa moja kwa moja simu yangu ile. Na nikabaki na kisimu kidogo, nilikuwa na kisimu changu kidogo hivi. Basi maisha yakaendelea. Lakini nikiwa tayari nashangaa, hivi haya yani mauzauza gani haya niliyoyasikia, afu simu mpaka imekufa kwa kurekodi tu. Maisha yakaendelea. Udereva una changamoto jamani. Niliendelea na kazi ya pale ya bajaji. Niliendelea kwa muda mrefu tu pale nikaa nimefanya kazi zangu za bajaji, lakini mimi mikosi ilikuwa kama imeniandama. Siku moja nikiwa natoka zangu Bigwa, nikiwa nimepakia abiria wanne mbele, yani abiria wanne wanakuwa tu watatu wamekaa nyuma, mbele anakaa mmoja pale. Ilikuwa kama saa 2 usiku, saa 3. Nilikuja kufika Kola makaburini pale, kuna njia panda ya kwenda Nane Nane, nafikiri watu wanaifahamu. Pale ilitokea pikipiki moja inataka ikatize, mimi nikiwa kwenye mwendo mkali na bajaji. Pikipiki ile ilitaka kukatiza ile saa 3 ile, kuja kuangalia kama bajaji imefika karibu sana. Yule bodaboda alifunga breki katikati ya barabara. Kwa hiyo mimi kwa kumkwepa nilifunga breki kali kwa kweli. Nilifunga breki mpaka bajaji ile, nilifunga breki huku nikimkwepa yule bodaboda, sijamgonga, ila bajaji ilipinduka vibaya. Iligeuka mpaka iliko tulikokuwa tunatoka Kola, ikawa imegeukia juu kule. Vioo vikawa vimeisha, watu tukaumia pale. Watu hawajaumia sana, ila mimi ndio niliumia kidogo mgongoni, na abiria aliyekuwa amekaa mbele mkono uliteguka kidogo. Pale watu wakanani ile kusimama pale, watu kumkimbilia bodaboda, hakukuonekana bodaboda, ikawa kama tayari mauzauza yanaendelea kwangu tu hayo. Kitu kile walisema, we kwani uliona nini? Hata yule aliyekuwa amekaa mbele aliona bodaboda. Yaani tuliona pikipiki wote, mimi na yule wa mbele, lakini pikipiki haikuonekana pale, hakukuwa na pikipiki wala nini, lakini tayari sisi tukiwa tayari tumeshapinduka pale. Tukawaishwa hospitali pale, bajaji kikawa kimepelekwa kimetolewa pale barabarani. Mambo ya kanani, tukapelekwa hospitali pale. Tukapata huduma ya kwanza. Yule dada alinyoshwa mkono pale kwa kuwa alikuwa hajaumia sana. Watu wote tukafanyaje? Tukawa tu hatujaumia sana, tukaondoka pale. Bajaji ilikaa kwa fundi siku 3 kwa sababu kioo kilikuwa kimeng'oka, yenyewe ilikuwa imepinda mbele kule, ikanyoshwa vizuri. Maisha yakaendelea, nikaingia tena barabarani nikiwa niko kwenye umakini sana. Lakini baadaye nikuja kumwambia mama, mama bwana, mimi naona kama nikiendesha bajaji kunakuwa kuna mambo ambayo saa zingine nakuwa siyaelewi. Akaniambia sasa itabidi uende nani kanisani KKT pale uombewe. Nikaa naenda kanisani pale naombewa pale ili tu kama vitu yani nikawa naona vitu yani mara nyingi saa zingine Hata unavyoendesha bajaji unaweza ukaona kama huoni vizuri, ghafla mara unaona vizuri. Tukaendelea na nikiwa na maombi pale, naomba asubuhi ninavyotoka pale naenda kwenda kuendelea na biashara yangu, naanza maombi, nikimaliza naendelea na maombi. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Siku moja nikiwa kwenye bajaji, nikitoka tena wapi Kola naenda mjini. Kufika pale sehemu moja inaitwa pale Fidiforce pale, nikiwa nimepakia abiria watatu, nikaona paka anatoka mjini akiwa anakimbia anakuja kama huku, anakuja pale mitaa ya Fidiforce akiwa katikati ya lami. Lakini sasa alipokuwa yupo katikati ya lami pale, mimi kwa kumbalance nikaanza kumkwepa yule paka, ile kumkwepa akaanza kuja kwangu, kumkwepa kwenda kulia anakuja kulia, kwenda kushoto anakuja kushoto. Baadaye mpaka nikasimamisha bajaji pale, kwa sababu abiria alisema, wewe unaendeshaje bajaji, mbona kama unatuyumbisha, unaenda huko unaenda huko. Nilivyosimama nikasema kuna lipaka moja lilikuwa linakuja kwa mwendo ambao siuelewi. Paka yule alikuwa anakimbia anakimbia anakimbia, alafu anaruka sarakasi fulani, yani kama kichekesho fulani, anaruka sarakasi zile tulikuwa tunaita shufani mbele wakati tukiwa watoto, tukiwa tunasoma. Yani anakimbia alafu anaruka shufani mbele. Yule paka alikuwa anakuja kwa mtindo, anakimbia anakimbia alafu anaruka sarakasi, anakimbia anakimbia anaruka sarakasi. Sasa nilivyosimama akawa ametumbukia kwenye mtaro wa pale kwenye nani? Pale Fidiforce kuna mtaro nje ya barabara kidogo. Nikasema paka huyu tena kadondoka huko kwenye mtaro. Nikasimamisha bajaji na akasimama kuja kwenda kumchungulia yule paka. Paka yule anaonekana ndio yule, lakini ana siku tatu kafa, yani ana siku tatu tangu afe, yani ana siku tatu. Yani kama siku tatu hivi, kwa sababu alikuwa tayari kisha vimba tumbo. Sasa wale abiria walicheka. Sema huyu paka wewe unasema paka alikuwa anakimbia, paka anaonekana kafa. We hivi unachanganyikiwa. Basi wakawa wamecheka pale, tukaasha bajaji, nikasema huyu paka mimi nimeona paka kabisa alikuwa anakimbia. Akasema hapana bwana. Wewe unakuwa yani wewe sijui una mawazo gani. Wewe ukiwa kwenye udereva usiwe na mawazo mengine. Basi tukaenda, kwa sababu nilikuwa nimewapakia wengine walikuwa ni wa pale pale kijiweni, walivyofika pale wakawa wanasema bwana huyu jamaa alikuwa anakwepa paka, paka tulivyoenda kumwangalia paka anaonekana kafa zamani. Watu wakaanza kucheka. Huyo jina likabadilika tena, maana nilikuwa naitwa Gairo, akasema mkwepa paka. Nakwepa paka, paka mpelekee tairi. Una paka wa kwepi. Basi jina la utani likahama, nika naitwa mkwepa paka. Lakini sasa mimi moyoni mwangu nawaza hivi, mbona kama vitu hivi vinakuwa kama sivielewi, yani inakuwa tunaona vitu hivi havieleweki eleweki. Nikaendelea na maisha kama kawaida nikiwa tu makini, lakini nawaza kila siku namuomba Mungu, kila siku nikifanya safari zangu Mungu namtanguliza mbele. Niendelea na maisha. Niliendelea na maisha kama kawaida. Siku moja ajali zinavyokuwa tu kama ajali zinanifuata. Nikiwa pale magereza kuna zebra pale. Kuna watoto wakawa wanavuka pale wa shule. Kuna bajaji ilisimama mbele yangu na mimi nikawa nimesimama pale, lakini ikaja gari moja ya mwanajeshi pale imefeli breki, ilinipiga. Ilinipiga kweli kweli, puu, ilivyonipiga mimi nikapiga bajaji ya mbele ile. Ina maana pale tayari ikawa ajali, yani ina maana ile bajaji ya mbele nayo nikawa nimeipiga na mimi kwa nguvu mpaka imetembea nayo imeenda kugonga bajaji nyingine. Lakini bajaji yangu ikawa imeumia kweli kweli, kwa sababu ilikuwa imeumia, imegongwa na mimi nimegonga, kwa hiyo ilipinda mbele na nyuma. Ile gari ikawa pale imesimama nayo ilifeli breki sijui. Kwa hiyo pale ikawa tayari tunafanyaje pale, tukavutwa pembeni na mwenye gari ile, bwana sasa hii ajali trafiki wasi nani, hebu tunatakiwa tumalizane. Kwa hiyo pale nikampigia mama mwenye bajaji pale, akasema bajaji yangu mimi sitaki tu matatizo na mtu, maana mambo ya makesikesi, kwa sababu mama naye alikuwa mtu mkubwa kidogo. Akasema yeye akatengeneze tu bajaji na ile ya mbele, yule jamaa tukapeleka bajaji zote kwa fundi, akawa amezitengeneza kwa siku tatu. Bajaji zote zikawa tena zimerudi barabarani. Nikaendelea na kazi kama kawaida. Lakini tayari mimi na hesabu tayari ni majanga ambayo yanakuwa yanafanyaje?
Yananifuatilia, ni majanga yanayonifuatilia kwa kila wakati. Ya sasa yanakuwa kama yani ya mauzauza fulani. Sasa siku moja nikiwa natoka Nane Nane, nimefika sehemu moja inaitwa Kichangani pale. Kuna abiria pale, nikasimama ili nimpakie. Ile kusimama tu bodaboda akaja akagonga pale bajaji. Alivyogonga wakadondoka wao. Alivyodondoka akasema, alivyoamka tu akanivuta pale. Kwa nini unasimamisha bajaji hapa sehemu sio nani? Wakati pale kuna nani, kuna sehemu ya kupaki tu bajaji ili uchukue abiria. Pale ugomvi wakawa wamenikwira pale, wamenikwira kweli kweli, watu wakakimbia pale. Kwani kuna nini? Wakasema huyu ametugonga pale, kwa sababu walikuwa mmoja akawa amenipiga ngumi pale. Walivyokuja bajaji wenzangu wale jamaa wakachukua pikipiki yao wakakimbia. Sasa kukimbia wakawa wameacha nani pale begi, walidondosha begi, ila begi lile watu wakawa hawajaliona kwa sababu wakawa wamenipiga. Nikasema ile begi nikoja nichukue, nikachukua kibegi kidogo dogo tu nikakirusha nyuma ya bajaji, bajaji kama inabuti kwa nyuma pale, nikairusha begi ile kwenye bajaji kwa sababu ilikuwa tayari wamesha niuzi kweli kweli, nimekula ngumi ya mdomo pale. Nikaona sasa huu kwa sababu saizi kwanza muda wa kupaki bajaji usiku, ngoja niende zangu nyumbani. Nikaondoka bwana na bajaji. Nikaenda kijiweni pale nikaona kama hapaeleweki. Nikaenda zangu nyumbani nikapaki, nikachukua kile kibegi. Kile kibegi kukifungua ndani nilikuta kina manukato yananukia nyumba nzima mpaka tuliogopa. Chumbani kule. Kwanza kuna kama mchi wa kutwangia, kimchi kidogodogo cheusi kimechorwa kama nyoka. Yule mke wangu akasema, ili mmelitoa wapi? Nikasema jamaa fulani wamenipiga wakakimbia, wamenipiga. Sasa walivyonipiga bajaji wenzangu walivyokuja wakakimbia kibegi wakawa wamekidondosha pale. Bwana akasema hiki kibegi tukakitupe, sijui tukafanya. Akasema hapana, sasa kesho anaweza kaulizia kwa sababu tayari walivyo nani. Hiki kibegi tukihifadhi, lakini manukato alikuwa ananukia pale ya kutisha, yani ni manukato ambayo yananukia kweli kweli. Chumba kizima kimeshaharibika na manukato, yani jinsi yanavyonukia. Akasema sasa hapa tunaita majini hapa. Kwa manukato haya hapa tayari tunakaribisha majini kabisa. Sasa tufanyaje? Nikasema tukiweke nje. Akasema mwanamke tukiweke nje. Nikasema hamna, kitakuja kuibiwa. Tukatafuta ndoo ambayo ina mfuniko, tukakiweka ndoo kwenye ndoo ya mfuniko, tukafunika, yani tukafunga kabisa pale. Yakabaki tu yale manukato yalikuwa yananukia kwa mara ya kwanza yale. Tulikaa baadaye mpaka manukato yale tukabidi na sisi tuchome uli angalau, yani kupoteza yale manukato. Baadaye yakawa yamepotea, tukalala. Kesho kweli jamaa akaja jamaa ananitafuta pale. Akasema bwana jana bwana wewe hapo, kwa sababu bajaji walichukua namba, sio walijuaje? Jana bwana sisi ndo tulipata ajali pale Kichangani. Nikasema akasema bwana tulidondosha kibegi chetu pale. Nikasema kibegi kile kiko polisi kwa sababu nyewe si mlinipiga na arabi. Kwa hiyo kibegi kiko polisi na mnatafutwa. Kwa hiyo sasa kama ndio wewe natakiwa twende polisi. Yule jamaa akakataa akasema hapana bwana. Ujue yule alikuwa bodaboda, mimi nilikuwa nimemkodi. Alikuwa ananipeleka sehemu, mimi nafanya mambo ya mimi ni mganga. Kwa hiyo sasa yule alikuwa ni bodaboda tu. Kwa hiyo sasa yule bodaboda mimi simfahamu na mambo yangu tayari yamekwama. Nikasema sasa itabidi tu mtafute kwa sababu tayari unaona ni hivyo vimba hivi, kwa sababu nilikuwa nimevimba mdomo. Ni hivyo vimba hivi. Kwa hiyo sasa tayari natakiwa mpaka mtafute kwa sababu tayari mlishaniumiza. Jamaa alijitetea yule akasema bwana mimi hapa natoka Tanga. Hata hivyo nilikuja hapa Morogoro, mimi ni mtaalamu, nilikuja kufanya huduma kwa mtu, kwa jamaa fulani hapa. Kwa hiyo sasa yani hata hivyo jana mambo yangu yamekwama, leo yamekwama, na kile kitu bwana ni nani kinatakiwa yani ukirudishe. Ni kitu ambacho kinaweza kikaleta maajabu, hata uliko kiweka huko kinaweza kaleta maajabu. Nikamwambia sasa twende polisi ili ukajieleze hiyo. Akasema bwana wewe nenda polisi kajieleze, mimi hapa nilipo kwanza hata hela sina hata 10. Ila wewe hapo katumia akili yako yoyote, ila tu kibegi kile kirudi, kwa sababu kile kibegi kwanza kina mambo tofauti kabisa ile. Basi kwa na mimi nilikuwa nakiogopa kile kibegi. Nikaenda Bigwa, nikaenda kukichukua, maana mimi nilikuwa nakaa Kola. Nikaenda nikakichukua kibegi nikampelekea pale, yule jamaa alishukuru kweli kweli, mimi maisha yakaendelea. Sasa siku moja nikiwa natoka mjini, nimekaa pale sijapakia abiria pale.
Nilikaa kwa muda mwingi, abiria wamekata saa 4. Nikaamua kuchomoka bila abiria pale. Nilivyotoka pale nikaja kufika Kola pale kuna mkuyu fulani kubwa, watu wanalifahamu, nafikiri watu wa kule wanayepita Kola kwenda Bigwa. Kola makaburini pale. Kufika pale nikaona mtu ananipiga mgongoni, kaka kaka, mimi nishushe hapa hapa. Mtoto wa kike. Mimi nilistuka kwa sababu nilikuwa sijapakia mtu, ikawa tayari mara pili napakia watu bila kujua. Nishushe hapa hapa. Akasema nikapaki bajaji pale kushoto. Akateremka yule dada. Yule dada alivyoteremka alikuwa amevaa baibui lake jeusi hadi usoni, kacha tu kiuso kidogo pale. Akanipa 10,000. Lakini mimi nikiwa nashangaa huyu mtu kapandia wapi? Sasa nilivyompa 10,000, alivyonipa 10,000 ile, nataka niangalie change pale, akasema change baki nayo. Sawa. Yule dada akakatiza lami, akalenga ule lile limkuyu lile. Alivyolilenga lile limkuyu, mimi niliona kama limefunguka tu kabisa, limefunguka limetoa mwanga pap. Yule dada kaingia likajifunga. Niliogopa. Niliogopa kweli kweli. Ikabidi sasa ile hela aliyenipa nikaogopa kuchanganya na hela zangu nilizoshinda nazo kwa siku nzima. Ikabidi niiweke kwenye dashboard mle kuna sehemu ambayo unaweza ukahifadhi hela, nikaiweka 10,000 ile. Nilivyofika nyumbani ile hela mimi niliacha tu kwenye bajaji. Nilivyoiacha kwenye bajaji asubuhi nikaamka nikasema hii hela natakiwa nikiitoa tu niitoe kununulia mafuta. Nilivyotoka pale nikaenda 88 sheli moja pale. Nilivyoenda pale nikamuomba yule dada aniwekee mafuta 10,000. Yule dada alivyoniwekea mafuta pale, kwa sababu kukaa kuna foleni foleni. Nilivyompa hela ile hela 10,000 ile, akasema hela umeshanipa. Nikamwambia hamna, sijakupa. Akasema hamna, umenipa hela kakaangu, mimi sitaki kukuibia. Akasema hamna dada, hela hii ndio hii nimeshika. Yule dada alikataa hela, akasema umenipa. Mimi ikabidi niweke kwenye dashboard, kwa sababu yule dada akasema yeye hataki kuniibia hela, akanipa. Nimeshampa. Nilishangaa, nikaondoka. Nikapiga kazi siku nzima. Lakini nikamhadisia jamaa mmoja, bwana, jana bwana, wakati niko naenda nyumbani bwana, kuna mtu nimempakia nani bila kujua kabisa hicho kitu, yani nimekishangaa. Jamaa akasema umempakia vipi? Akasema sijui, kama wazee wa mwanzo siku ya kwanza kabisa naendesha bajaji ndio leo tena nimempakia mtu kwa namna hiyo. Jamaa akacheka akasema wewe watu unawapakia afu wewe unakuwa uangalii. Kwenye bajaji watu wengine wanakuja afu wewe unakuwa tu una mawazo yako mengine, mtu anakaa. Akasema hamna. Mtu hajapanda pale, nimekaa nikaamua niondoke niende nyumbani nikapaki. Lakini maisha yakaendelea. Ile hela kesho yake nikaenda kuweka mafuta sheli nyingine. Nikawa nimeshika ile 10,000 na 7,000, maana full tank ilikuwa 17,000 kipindi kile, mafuta yalikuwa yako bei ya chini kidogo. Nikaweka mafuta full tank pale, nampa yule dada hela zake, akachukua ile 7,000 akasema we ulishanitangulizia 10,000 bado 7,000. Nikasema hamna, hela hizi hapa sijakupa. Yule dada akasema hamna, umenipa kakaangu. Ha? Naye akachukua tu zile 7,000. Sasa ile hela mimi nikaishangaa, hii hela vipi, mbona tena kama nataka ining'ang'anie? Nikaendelea na maisha. Siku ya tatu nilimpa yule dada kabla hajaweka mafuta. Siku ya tatu nimeenda sheli nyingine pale, Toto pale, nikampa hela, nikamwambia dada shika hela yako kabisa. Akashika, nikamwambia niwekee mafuta 10,000. Akaweka mafuta, hela ile ndio ikawa imefanyaje? Imenitoka. Nikaona tayari hapa sasa tayari nipo tena salama, kwa sababu nilikuwa naogopa mtu yule aliyenipa hela nimemwona alipoingia. Maisha yakaendelea. Sasa na bajaji bwana zina hela. Kipindi nilijijenga maisha yangu yakawa mazuri kabisa, yani nilijijenga tu vizuri, maisha yanaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Sasa siku moja nikiwa pale nani, nikiwa kituoni pale, mke wangu alinipigia simu, bwana, huku mtoto anaumwa. Mtoto anaumwa kweli kweli. Ikabidi niende nyumbani pale. Kwenda pale mtoto anaumwa, nikawapakia pale kwenye bajaji.
Tukaja hapa DDC pale kwenye hospitali pale kizahanati pale, akapimwa akaonekana ana malaria kali. Ilikuwa mida ya saa 9 hivi. Kabidi achomwe sindano, akapangiwa sindano za masaa. Ndugu mwandishi, ile ndio ilikuwa kama tayari mambo yanaanza tena kuchange kivingine. Nilivyorudi akawa amepangiwa sindano za masaa, akapangiwa sindano ya kwanza achomwe saa 4 ya usiku. Tulivyoenda saa 4 akachoma sindano kama kawaida, maana mimi nilipiga kazi, ilivyofika saa 4 nimeenda tu nyumbani nikachukua, wakaja akachoma sindano mtoto, nikarudi nyumbani. Tulivyorudi ikawa kapangiwa tena sindano saa 9 ya usiku. Sasa kwa sababu ukiwa dereva bajaji zinachosha, nikaweka alarm ya simu ili tu ikifika saa 8:30 niamke mpaka ajiandae mpaka tufike hospitali inakuwa saa 9. Nikaweka alarm, lakini kwenye usingizi nikawa nimelala pale sasa. Hivyo lala, usingizi ukawa umenishika, nikawa kwenye njozi, kwenye ndoto. Nikawa naota naingia kwenye shimo moja refu, lakini shimo lile likiwa kama gorofa, yani kuna gorofa zinavyokuwa gorofa, kuna unaweza ukawa unashuka chini kama Kariakoo. Yani kuna unaingia shimo la chini lakini lilikuwa limetengenezwa vizuri. Kwa hiyo nikawa naota kama naingia kwenye shimo ambalo lina barabara nzuri mpya. Ile barabara nilienda kwenye ndoto, sasa nipo kwenye ndoto hapo. Ile nilienda mpaka mbele kabisa, nilikuwa naona kama kuna kijiji kiko kwa mbali sana. Pale alamu ikawa imeita. Ilivyoita alamu pale ikawa saa 8:30. Usingizi ule ukawa umenitoka, nikaamsha, tukaondoka pale tukaenda tunaenda hospitali. Tukaenda saa 9 ile akachomwa mtoto sindano, karudi. Tulivyorudi mimi hapa nikaamua tena nisilale kwa sababu kurudi ile ikawa kama saa 10 kasoro, tayari kuna abiria wa asubuhi ukiwa mjini pale, kuna abiria wanayewahi Msamvu pale. Mimi nilivyo washusha wa nani mke wangu na mtoto pale, nikaenda kufika tu pale barabarani kuna mtu akawa anaenda Msamvu, nikampakia nikampeleka Msamvu. Nilivyotoka Msamvu nikarudi tena mjini, nikapata abiria nikapakia nikapeleka Msamvu. Wakati huo nafanya biashara ya bajaji, nilikuwa na abiria wangu wa kuwapeleka kila siku shule, watoto wa shule. Nilikuwa na tenda ya kupeleka watoto wa shule, nilikuwa nalipwa kwa mwezi. Kwa kila mtoto nilikuwa nalipwa hela yake. Kwa hiyo nikakimbiza hiyo bajaji kufika saa 12 ile nikaenda kwenye wanafunzi wangu kama kawaida. Lakini kwa siku hiyo tayari, kwa sababu nilikuwa na kawaida asubuhi kabla ya kutoka na bajaji nilikuwa na sali. Na jioni nikishaweka bajaji nimeshamaliza kazi nilikuwa na sali. Kwa hiyo siku ile ikawa sijasali tu kwa sababu asubuhi nilivyoamka pale nimesali asubuhi, lakini ile saa 5 ile saa 6 kwa sababu tayari nilikuwa kama mtoto anaumwa nikawa nimechanganyikiwa. Hata ile saa 9 tayari nimeendelea na kazi, ina maana tayari sijapaki bajaji. Kwa hiyo kwa siku iliyofuata nikawa kama sijasali kama nilivyojiwekea utaratibu fulani. Saa 12 ikafika, nikaenda kuwachukua watoto, nilikuwa nawachukua sehemu tofauti tofauti. Nikaenda Bigwa pale nikamchukua mtoto mmoja, nilikuwa namchukua pale. Nikaenda chuo cha ualimu nikawachukua watoto watatu, nikaenda hapo karibu na nyumbani nilipokuwa naishi nikachukua watoto, nilikuwa napakia watoto 6. Nikawa nimewapakia watoto wale. Basi tulivyoondoka pale napeleka shule, tulikuwa tunapita hii Morogoro nani ile njia ya Dar es Salaam ya zamani hapa, ukitoka mjini ulikuwa unapita nani njia ya zamani ya Morogoro, ya Dar es Salaam ukitoka Morogoro kabla ya Msamvu. Kufika pale nani nikiwa nimepakia wale watoto, tukawa tupo karibu na sheli moja pale, sheli nimesahau jina kidogo. Tulivyofika pale mitaa ya pale karibu tu na nani na pale sheli nyuma kidogo kuna dada mmoja alitusimamisha akasema naomba lift nifike pale sheli, kuna mtu ananisubiri. Tukampakia yule dada akawa amepanda mbele pale kwa dereva, mimi ninapokaa mimi.
Fika pale barabara pale kuna njia sasa ya treni mbele pale. Tulivyofika pale barabarani, na kawaida pale pamenyooka kweli kweli, treni kuna kama yani pamenyooka, unaangalia kushoto kwako unaona mbali, kulia kwako unaona mbali, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna, kwa sasa hivi unaweza kusema mvua zimenyesha kuna majani, kipindi kile kulikuwa hakuna hata majani, ilikuwa miezi ya kiangazi fulani hivi. Nikaangalia kushoto kwangu hakuna kitu, nikaangalia kulia hakuna kitu, nikawa nakatiza pale. Ile kukatiza nilistukia tu, sijui pale tulivyokatiza ndio ilitokea kitu gani, kwa sababu mpaka leo mimi huwa sielewi ilikuwaje, kwa sababu pale nilivyoamka tu pale, kwa sababu pale nilivyo nani tulivyogongwa sasa, nafikiri yani tulivyogongwa na bajaji kama na treni, watu kama walivyokuwa wamesema pale, kwa sababu watu ndio walisema nimegongwa na treni, kwa sababu pale nilivyofika pale nilijihisi tu kama nimelala tena, sijui. Kwa hiyo nikaendelea na ndoto ile nilikuwa nimeota kama naenda shimoni, ile ndoto ikawa imeendelea, kwa sababu ile ndoto kwanza nilivyo ile asubuhi nilikuwa natafakari mtoto wangu anaumwa hivi. Sasa hii ndoto inaota naingia shimoni, hii inakuwaje hii? Sasa pale nilivyopata ajali inaonyesha kama mimi nilijisikia kama nimelala fulani. Nikawa naendelea na ndoto ile ya kuendelea na ile njia niliyokuwa naingia pale. Sasa pale nikawa kama nimestuka usingizini tena. Nilivyoamka pale nikakuta pale kuna bajaji zimejaa, watu wamejaa, boda boda pale. Nilivyoinuka pale nikashangaa pale watu wamejaa. Nikauliza, jamani kuna nini hapa? Akasema kuna nini, umegongwa na treni hapa? Akasema wamegongwa na treni. Nisikia kama wamegongwa na treni, kumbe yani wao wamesema nimegongwa na treni. Akasema wamegongwa na treni. Watu pale sasa naangalia watoto niliokuwa nao kama wanagaragara, mmoja yule mkubwa alikuwa anagaragara kweli kweli pale. Sasa pale kuangalia watoto si nilikuwa nao mimi, inakuwaje hapa? Basi nilivyoamka pale naangalia angalia sasa, na mimi kumbe nilikuwa nimeumia ili jeraha unaloliona kichwani, majeraha mawili haya. Nilikuwa nimekatwa sijui na kitu gani kwa sababu ya mshindo ule wa treni sijui. Sasa mimi damu zile zilikuwa zinachuruzika kweli kweli huku mdomoni huku usoni huku. Lakini mimi nilifikiri jasho kwa sababu tu nilikuwa najihisi kama jasho kweli kweli, yani jasho limezidi. Nguo ikawa imechafuka na damu, mimi nikifikiri jasho pale. Sasa pale ilitokea RAV4 moja ilikuwa inatoka kama Kinguruela sijui pale. Yule jamaa alivyokuja ilikuwa RAV4 moja ya rangi ya maziwa. Kwa kweli yule jamaa mpaka leo simfahamu wala yani hajawahi kututafuta, sijui ilikuwaje kwanza. Kwa sababu yule jamaa alivyokuja pale akasimamisha gari pale. Alivyosimamisha gari, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimesimama pale nikiwa nashangaa watu jinsi walivyojaa pale. Yule alivyokuja pale, kwa sababu kumbe mimi kichwani mle ilikuwa inavuja damu. Alivyokuja akasema, nyie vipi? Yani watu wamepata ajali. Nyie mmekuja mmejaa, mmewahi vizuri lakini hamwasaidii. Sasa mnafikiri nini? Nakuwa wajinga wajinga, nakumbuka maneno alikuwa anasema. Na watu wajinga kabisa. Wasaidieni watu, wapelekeni hospitali, mnashangaa. Basi yule jamaa akasema, bwana wewe unajiweza? Akasema mimi najiweza kabisa. Akasema sasa tuwapakie watoto watu waishe hospitali. Akasema hamna shida. Tukanyanyua watoto wale tukapakia, na yule dada ambaye nilimpa lift ndio akawa analia kweli kweli, Mungu wangu, mgongo wangu, Mungu wangu, akawa anaomba kweli kweli. Anaomba kweli kweli, na yule mtoto ambaye naye alikuwa ni mkubwa kidogo. Lakini watoto wengine wote hakuna mtoto hata mmoja aliyeumia, ila yule mwanafunzi wangu na yule dada wote walikuwa wameumia. Sasa kuangalia yule dada tukamnyanyua tukampakia, nikapakia yule naye mkubwa kubwa naye alikuwa ameumia kichwani kama mimi. Lakini sasa mimi sijaona kama ameumia kwa sababu mimi nilikuwa kama sielewi kinachoendelea pale, naye nikampakia pale. Na mimi driver akasema kaa kwenye gari tuende. Kwa mkono mlango wa upande wa kulia pale, sema fungua kwa upande wa kulia huko tuende zetu. Tuwe hospitali. Nikasema hapa bwana mimi sina simu, simu yangu siioni, simu ilikuwa imedondoka pale. Akasema simu la nini? Achana na simu, twende ya huduma ndio kitu cha muhimu. Nikasema hapana bwana. Simu yangu bwana. Kwa sababu tayari watoto hao nitawapigiaje wazazi wao kwa namba zipo kwenye simu. Basi pale kuangalia hivi nikaiona simu yangu ilikuwa watu hawajaiokota pale, nikaiokota ile simu.
Nikapanda kwenye gari pale. Nilivyopanda kwenye gari nikamwambia tukifika pale Kola pale usimame pale, kwa sababu pale nimwambie mke wangu mimi naishi pale, nilikuwa nakaa karibu na barabara kabisa. Nikasema tukifika pale Kola usimame pale, kwa sababu nimwambie mke wangu kuwa tunapeleka watoto wao hospitali ili waambie wazazi wao. Tulivyofika pale akaniambia unapajua? Nikasema eh. Tulivyofika nyumbani pale nikamwambia hapa. Tulivyosimama pale akaniambia anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Mama Ana. Alikimbia yule jamaa, Mama Ana, Mama Ana, Mama Ana yuko wapi hapa? Yule mama dada akaitika, nipo hapa. Yule mke wangu, njoo mara moja hapa. Alivyokuja pale akasema unaitwa na mume wako. Mimi nikashusha kioo pale, nikabonyeza kioo kile kikashuka. Nikamwambia bwana, nilikuwa na hela ya bosi siku ile, nilikuwa na 180,000 nilikuwa naipeleka kwa bosi asubuhi. Nivyo na nini, nikamwambia bwana, shika hii hela, una nini, napeleka watoto hospitali. Sasa yeye kuniangalia akahamaki, akabadilika sura kweli kweli, mpaka mimi nikaogopa. Yaani kama kaogopa kitu. Yaani aliogopa kitu kweli kweli. Sasa mimi nikashangaa, huyu mbona kama kastuka sana. Kumbe zile damu nilizokuwa mimi nafikiri nilizokuwa nafikiria nani jasho, kumbe ilikuwa ni damu ye zile zilimstua kweli kweli. Sasa pale alivyostuka, mimi ndio pale nikapoteza fahamu na mimi pale pale. Yaani nilivyompa hela, gari lilivyoondoka ondoka pale, nikawa naona kama gari imeondoka pale kwa mwendo tu ambao sijauelewa. Nikajihisi kama kichwa kinazunguka, mara naona kama niko sijui veterinari huku, niko Dar es Salaam kwa sababu nimewahi kufika veterinari. Nikawa naona kama magorofa ya veterinari, mara naona kama nipo Tabata relini, yani nikawa tu naona mawenge fulani. Nikazima pale. Hapo nilivyozima sikujitambua tena, ila katika kujitambua kwangu ikaja ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota kwa siku ile, nikiendelea na ile safari. Ilionekana kama safari ile inaendelea. Hospitali jinsi nilivyofika fika mimi sikujua tena, ila pale nilivyofika sijui walivyonishughulikia, lakini sasa mimi nikaendelea kama na ile ndoto. Ndoto ile niliota nimeenda kweli kweli, nikawa nimekaribia kabisa pale kijiji ambacho nilichokuwa naenda. Kilikuwa ni kijiji ambacho kwa sababu nilikuwa niko karibu kabisa na kufika, kukaa kabisa naona kuna magari yanapita, yani kuna pilika pilika, naziona pilika pilika, gari zinapita, watu wapo tu kwenye biashara zao, ingawa sijafika, ila naonekana kama kuna mikusanyiko tu ya watu na kijiji tu kabisa. Sasa katika ndoto hiyo, wakati naota hiyo, nipo karibu na kufika kwenye kijiji hicho, kukaa kule mbele yangu nakoenda, barabara ilikuwa imechongwa mpya kweli kweli. Sasa kule nakoenda kukaa kunatoka pikipiki mbili zikiwa zinakimbizana. Zile pikipiki zilivyokuwa zinakimbizana zile, mimi niliona pikipiki kama zile zinakuja kwa nguvu mno. Zinakuja kwa nguvu kweli kweli. Ikabidi mimi nifanye zikiwa zimewasha taa yani taa zimewasha taa kweli kweli, taa zinaumiza macho. Sasa mimi kwa tahadhari nikaamua nizipishe. Kupisha nikateleza kwenye msingi ule, kwenye njozi sasa naota hapo. Nilivyotumbukia kwenye msingi ule nikakanyaga kenge. Lile kenge lilivyostuka limekanyagwa likaanza kukimbia. Sasa lile kenge lilivyokuwa linakimbia likawa nalo kama linafukuza zile pikipiki nilizozipisha zinana. Sasa mimi nikawa pale kama nacheka naangalia kenge hili litazipita pikipiki kweli. Nikaanza kurudi kuliangalia lile kenge linaweza likazipita pikipiki. Nilirudi kuja kustuka. Yaani ile kenge lile likawa limetoka hadi nje kule, yani nilipoingilia pale na mimi nilivyofika pale nilipokuwa nimeingilia pale nikawa nimestuka pale, nikustuka kuangalia nipo sehemu moja naangalia na shuka jeupe, nimefunikwa shuka jeupe pale. Halafu kuna mapanga boy yakiwa yanazunguka. Halafu dirishani pale nikawa naona msalaba mwekundu pale unawaka. Pale ukiwa hospitali ya mkoa pale nilazwa chumba kimoja, yani kitu cha kwanza nilichokiona ni na shuka jeupe, alafu mapanga boy yanazunguka, alafu na msalaba mwekundu. Kumbe ule msalaba kwa dirishani ni ule wa kanisa la Katoliki pale. Ndio vitu Ambavyo nilivyoviona ni kwa pale, yani baada ya kuzinduka pale, kuangalia hivi nikamwona ndugu yangu mmoja, mpwa wangu kakaa pembeni. Nikamuuliza vipi? Akasema safi, habari safi. Nikamwambia hapa nipo wapi? Mbona naona kama na mashuka ya hivi, yani sielewi niko wapi? Akaniambia hapa upo hospitali. Nikamwambia hospitali? Eh. Akasema kumbe hospitali mmenileta mimi. Anayeumwa ni mtoto. Mmenileta mimi tena? Akasema na wewe unaumwa. Nikasema hapana, anaumwa mtoto. Mtoto ndio anaumwa, ana sindano za masaa, mmemleta? Akasema a, yule mtoto sindano zinaendelea lakini nayo naumwa. Wakati huo saa 4 ya usiku hiyo. Basi kuangalia hivi tayari hata madereva bajaji, baadhi ya madereva bajaji walikuwa wapo pale. Sasa pale madokta anasema vipi? Anasema fahamu zimemrudi, zimemrudi. Tayari anakuja dokta mmoja, nashangaa fahamu zimemrudi nani? Nakuja mimi ndio fahamu zimenirudi. Ila nakumbuka tu mimi nilikuwa, mbona mimi nilikuwa nimelala, nilikuwa tunaota ndoto fulani hivi. Akasema fahamu zimemrudi, zimemrudi. Alivyokuja nikatundikiwa kidripu fulani kidogo dogo hivi. Hicho kilivyoachiwa kiliwasha mwili mzima, yani kinaumiza. Mpaka nilipiga makelele kama kina naungua pale. Nilivyoungua pale nikawa kama nimefanyaje, nikazima tena. Nilivyozima pale nilikaa kama nusu saa hivi, nikatoka tena usingizini. Lakini kila nikizima ndoto inayoendelea ni ile. Kwa hiyo pale niliota tu nipo pale nilipokuwa safari yangu ile nimetoka nilikuwa nalifuatilia kenge. Nikaota tu pale nipo nje pale, nipo kwenye kivuli fulani cha mamiti fulani anaitwa mamikungugu fulani hivi. Nikaa naota nipo tu kwenye kivuli pale nimekaa. Mpaka tena fahamu nakuja kuistuka. Nipo hospitali pale. Nikastuka sana, naangalia pale. Namuona yule nani, yule mpwa wangu. Ambia, vipi wewe umekuja, wewe kwani umekuja kufanyaje? Akasema mimi nimekuja tu kwa sababu wewe unaumwa. Akasema kwani ilikuwaje? Namuuliza. Akasema wewe umegongwa na treni. Umegongwa na treni yeye? Wapi? Anaanza kuniambia sijui huko njiani mnakoendaga huko. Kaja rafiki yangu mmoja akasema huyu usimsemeshe, mwache kwanza apumzike. Sasa baada pale mimi nilisema watoto wangu wako wapi? Kitu cha kwanza nikaa nimekumbuka na watoto. Akasema watoto watakuja. Akasema waiteni watoto wangu waje sasa hivi. Waiteni. Sasa pale nikawa kama tayari nataka watoto moja kwa moja, nikapigwa sindano sijui ya usingizi, nikalala pale. Ndugu mwandishi, nilivyolala pale asubuhi akaja yule mama wa bajaji, lakini pale yule mtoto mwingine yule ambaye nilikuwa naye kwenye bajaji, yeye alikuwa ameletwa Muhimbili kwa sababu naye aliumia kichwani, ila kwa sababu unaona wazazi wake wana uwezo na nini, waliona tu moja kwa moja wamlete hospitalini, wamlete Muhimbili. Ila mimi na yule dada ambaye tulikuwa tumeumia pale, tulikuwa pale pale hospitali ya mkoa, ila watoto wengine wale wanne wale hawakuumia tu, walirudi nyumbani. Ndugu mwandishi, kuanzia hapo kwa kweli mimi maisha yangu yamekuwa yani ni magumu, kwa sababu nilivyotoka pale, kwanza pale ile kesi ikawa ni kesi, kwa sababu ukigonga treni ni kesi pale. Ila kesi ile kwa kuwa tu yule mama alikuwa wanajua, na maana yule mama naye alikuwa ni mtu kidogo anajulikana pale. Kwa hiyo nafikiri tu walienda pale wakawa wamemaliza kiutu uzima anavyojua, ila mimi nikawa pale inatakiwa nikajiangalizie nyumbani, maana pale ilikuwa kwanza niende tena nikapimwe KCMC, kwa sababu kichwa nilikuwa najisikia yani kinakuwa kama yani kwa ndani kimepasuka, yani kilikuwa kinauma vibaya mno. Nikaenda nyumbani, nikaendelea na maisha mengine nyumbani pale. 2019 nimekaa pale. 2020 kuna mtu mmoja alinipigia simu. Bwana uko wapi siku hizi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani Gairo. Akasema vipi siku hizi bajaji uendeshi? Akasema bajaji bwana, nilisimama kidogo, ilitokea changamoto kidogo, kwa hiyo saizi sina bajaji, nimepumzika. Wakati huo tayari nikiwa Nimepona kidogo, yani nikiwa nimepona tu, nimebaki tu na vidonda vimepona, kwa sababu pale kichwani siku ile nilishonwa nyuzi, jeraha la kwanza nyuzi 13, jeraha la pili nyuzi 9. Kwa hiyo yalikuwa ni majeraha makubwa kichwani mle. Basi akaniambia, sasa hapa mimi nataka ninunue bajaji, nitaka uje ufanye kazi lakini hapa Shinyanga mjini. Nikasema kwa sababu pale maisha yalikuwa magumu tayari, yani tayari ni vitu vyangu huku Morogoro nilikuwa nimeuza vyote tena kwa bei ya hasara ili tu nipate tu matibabu. Nikamwambia bwana, kama kuna issue hiyo haina shida. Anambia sasa uko tayari kwa lini? Nikasema wakati wowote tu ukinihitaji mimi nitakuja. Anambia sasa mimi nitakutumia nauli uje. Baada ya siku mbili akanitumia nauli kweli. Nikaenda Shinyanga. Shinyanga kule, ndugu mwandishi, niliendesha bajaji mwezi mmoja, lakini kule changamoto abiria hamna kule, kwa sababu watu bado wanapanda mabaskeli haya mabaskeli makubwa maanita kule ndio wanaita daladala. Kwa hiyo mtu akipanda ile baskeli anapelekwa hadi mlangoni. Sasa bajaji kuna sehemu zingine haiwezi kafika. Kwa hiyo bajaji zikawa hazina soko pale. Kwa hiyo pale nilifanya kazi, lakini kazi ikawa haiendi mpaka baadaye bosi yule aliona bajaji haina maslahi. Nikamwambia bwana, bajaji kwa huko hazina maslahi. Kwa hiyo akasema bwana, sasa mimi naona tu hii bajaji tuiuze. Akaiuza bajaji yake tu, akanipa na mimi hela tu, alinipa tu hela tu ya kimsingi fulani ili nije niendelee na msingi. Nikaja ile hela alivyonipa nikarudi Gairo. Gairo pale nikaanza biashara tena ya mafuta tena upya. Nikatengeneza kijiwe changu pale, nikawa nipo kwenye biashara ya mafuta. Lakini biashara mimi ni biashara yani kwa sasa, yani nikifanya biashara na kwa ni hazina faida, yani kila biashara unayoifanya inakuwa haiendi. Kila ukifanya biashara hii haiendi. Baadaye msingi umekata kwenye biashara mle, nikaingia tena mambo ya kilimo, maana kule nafanya biashara na nalima, lakini kilimo nililima, lakini bado tu changamoto zimekuwa nyingi. Yani changamoto zinakuwa nyingi katika maisha. Kwa hiyo baadaye kuna mtu alisema, ujue wewe unaandamwa sana na nani, labda wewe hapo kuna watu wanakuloga. Niliwahi kwenda mpaka tumeanza sasa kwenda sasa kwa waganga. Unajua tena mtu ukiona changamoto zinazidi, kuna watu wengine huwa wanakuwa naye ana maono yake mengine. Siku moja ameniambia twende kwa mganga, kanipeleka kwa mganga tukiwa Gairo pale. Nimeenda kwa mganga siku ya kwanza, kanipeleka kwa pikipiki yake, na yeye kaniambia tu mimi niweke mafuta tu, gharama zote yeye atazibeba. Ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tumesoma darasa moja. Tumeenda kwa mganga. Tulivyofika pale siku hiyo tulivyoenda tulimkuta mganga amesema amesafiri, hatujamkuta. Tukarudi. Tukakaa siku mbili, yule jamaa akasema leo atakuwa karudi, nimewasiliana naye yupo. Tukaenda. Tulivyoenda kwa mganga pale kulikuwa kuna foleni kubwa ya watu, lakini sisi tuliomba pale tuingie kwa sababu tulikuwa kama tatizo letu, yani tulikuja hatujamkuta, kwa hiyo sasa leo tumekuja tena. Kwa hiyo kuna mtu pale unamuomba bwana, yeye tulikuwa tuko hivi hivi. Yule dogo akatukubalia. Alivyotoka mtu nikaingia mimi kwenda mimi nilivyoingia, yule mganga akapandisha mashetani akanifukuza pale, akasema nitoke pale, hataki kuniona. Kwa nini? Akasema wewe hapo sikuwezi, ondoka ondoka ondoka. Yani alinifukuza mpaka tena hata wale wengine wa nje wameambiwa leo sifanyi kazi, nimeharibu, yani kama tayari mimi nilivyoenda pale nimeharibu. Watu pale wakatoka pale, hamna kazi tena kwa siku hiyo. Mimi nikajiuliza, yule rafiki yangu alivyo nani nilivyotoka, kaniambia amesemaje? Nikasema ameniambia nije siku nyingine, leo hayupo vizuri. Kumbe najua mwenyewe jinsi nilivyofukuzwa pale. Lakini maisha yameendelea hivyo, yakiwa yani utafutaji kwangu umekuwa ni mgumu mno, ni mgumu mgumu. Nimekuja nimekaa pale Gairo nikafikiria saizi nijaribu kubadili maisha, nikaja sehemu moja inaitwa Boko Mlemela.
Boko Mnemela hapa Dar es Salaam, huko kuna mapoli kule. Nimeenda mapolini kule, kuna mdogo wangu anachoma mkaa pale, ananiambia bwana njoo huku huku, mbona kunakuwa kuna mambo kidogo yanaendaenda. Nimeenda pale Boko Mnemela ndani ndani kule, tumeanza kuchoma mkaa. Yaani tumechoma mkaa wiki ya kwanza tu, ya pili nasikia kuna bodaboda wamepigwa risasi, walikuwa wana mkaa tayari. Ina maana mle mna maliasili wanazunguka, ukikamatwa mle unakula kichapo cha hatari mle. Sasa tena mimi nikaona mambo ndio yale yale, yaani nikiwa sehemu lazima tu kunakuwa na changamoto. Lakini nimefanya fanya kazi pale, kazi zimekuwa ngumu kwa sababu yani ni kufukuzana na maliasili kila wakati. Yani ina maana wewe unatakiwa uingie pale kuanzia saa 12 jioni, una tochi kichwani, unakata miti usiku, saa 12 asubuhi upo nyumbani umepumzika. Kwa hiyo kazi ile tayari kwangu nikaona changamoto. Kwa hiyo mpaka sasa niliomba, kuna ndugu yangu alikuwa anafanya kazi za ujenzi huko. Nilimpigia simu, bwana, mimi kutokana na mambo saizi tight, naomba bwana kama kuna kiishi huko cha kufanya nije. Yule ndugu yangu ndio aliniambia bwana njoo tuone hapa kuna sehemu, kuna site moja tunaweza tukafanya fanya kazi. Ndio ndugu mwandishi, nimekuja kwa ndugu yangu nikiwa tunafanya nini, tupo pale najenga, yeye ni fundi, mimi saidia. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, changamoto zilizonikuta mimi ni Mungu tu aliyenifanya mpaka leo hii niwe niko hai. Lakini mimi ningekuwa nimeshakufa muda mwingi, kwa sababu ajali ya kwanza ilikuwa ni mbaya, ile ya kukwepa nani kwanza ajali ya mbaya ile ya kugongwa na gari pale Gairo, ambayo ilinigusa tu mguu peke yake. Nikaja kupata ajali ambayo nilipinduka na bajaji vibaya mno. Ajali ya tatu ndio inagongwa na treni tena. Sasa sijui hata, lakini hapa nimejaribu hata kwenda makanisa mbalimbali, kwa sababu baada ya kutoka kwa mganga yule nikajaribu kwenda makanisani, na hata hapa nilipo naenda makanisani nikimwomba Mungu ili na kumshukuru kwa kuwa mpaka sasa Mungu ni mwema, amenilinda na ananipigania. Ingawa maisha magumu, lakini Mungu ananipigania. Kwa kweli nashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kusikiliza stori yangu. Haya.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.